Sije kumuona.
Very good.
Na mimi ndio nilikuwa nataka kuja hapo hapo.
Mama
Raila Odinga Road.
Kule Mombasa kuna barabara
Lakini alichokifanya si umeona?
Taratibu. Sasa kwani na mama naye
Mazrui, barabara ikabadilishwa jina.
Huko huko nilikuwa naja huko huko Mombasa kuna barabara inaitwa Links Road, Nyali Links Road. Imebadilishwa ikapewa jina la Fidel.
Fidel.
Yuko Fidel. Sasa hata huyu mama pia wakiondoka, si barabara ya mumewe itakuwepo, atakumbukwa mpiga giti na baiskeli alikuwa akitumia barabara hii kufanya nini? Kumpigia bibi yake debe. Hiyo ni moja. Mbili, habari ya misuse of funds. Nakumbuka nilikuwa Mombasa, kukawa na kikao cha MCAs. MCAs wa Meru. Mimi nikiwa pale Mombasa, na ni siku hiyo nilienda kwa sababu mimi hizi warsha za siasa mara nyingi wanahudhuria. Wakasema kwamba huyu mama huyu jeuri sana. Wenzetu wamepewa 200,000 allowance. Mpaka wa Mombasa wamepewa 200,000. Yeye anatupa 45,000. MCAs wa Meru. Wali na iko on record. Sauti zao wakisema kwamba wenzetu wamepewa 200,000. Huyu mama jeuri anatupa 45, sisi tena tunakuja all the way from Meru mpaka Mombasa. Kwa hivyo aona hapo kwenye pesa. Na ndio maana
Mimi nasema shida kubwa si ujeuri.
Si ujeuri.
Shida kubwa ni kwamba watu wanahisi wala peke yako huli na sisi. Umeona tatizo liko wapi? Si ujeuri kabisa. Mtu utakavyokuwa ujeuri wa nini? Lakini tukiwa twala pamoja hakuna mtu atakushtaki.
Ndio.
Hakuna mtu atakutoa katika kiti. Lakini naona kufaidika faidika peke yako, sisi tufaidiki kitu.
Katika kuongezea kwenye kauli ya dokta, unajua mwanamke anapokuwa mkweli au anapokuwa mkweli na mwenye msimamo siku zote ataitwa jeuri, siku zote, kwa sababu si tabia zao. Wanawake wanabeba sana. Mwanamke anastahimili na kuvumilia. Unaweza ukamfanya maudhi ya paka mauti. Kama nakupa kisa mfano ulio hai, yule mama aliyechomwa na mume wake yule karibu yani kufa kasorobo, alilala hospitali hapa KNH. Siku alipopata fahamu akasema, nimemsamehe mume wangu, mwambieni popote alipo, mwambieni nimemsamehe, aje tuendelee kama kawaida, nampenda. Sasa siku akisema la, huyu bwana umeona wanawake hawa shenzi sana bwana, roho ngumu kweli kweli, mtu baba watoto wale. Lakini kwa sababu ya nini amesema ukweli? Sasa hivyo ndivyo hali ilivyo. Dakika ni 55 baada ya saa 2.
Amekusamehea hapo, lakini ujue ni mtego hiyo. Baki yake nayo utaikumbuka.
Dakika 55 zimesalia 5 kutimu saa 3, 3 kamili tutapata muhtasari wa habari kutoka chumba chetu cha Dira, alafu tuendelee katika mada yetu ya siku. Kumbuka msikilizaji, kwa wale ndugu zetu wasiokuwa Waislamu tayari orodha tunao, tutakuja kuwadokeza wale ambao tayari wako hapa na wale ambao bado na waliotuma ujumbe, ili ujipatie credit ya shilingi 200 leo kwa hisani kuu ya Sheikh Abu Muhammad.
إخواني
أعز الكافر الجاني